Mambo vipi watu wangu wa nguvu, of course I go by the name Presenter B. Mambo inazidi kuwa moto tena kabisa, mambo inakuwa shwari tena kabisa. Mtu wangu naomba tu usubscribe pale, naomba usubscribe at least tufike hata one so subscribers pale, tukisonga itakuwa safi tena kabisa. Anyway, bila kupoteza time, bila kupoteza muda hata kidogo, Monday update ziko ready na niko ready kukwambia inakuwa haje. So inakuwaje? Tunakutoa pale. Jana tuliachia wapi? Jana tuliachia pale tukimwona Mark pale nje akiwa na stress juu mazee wa mtu wake hayuko kwa nyumba bana, so stress imembamba mbaya sana. So yuko pale nje mazee, ni usiku mazee, ako na ma stress, anakumbuka vile aliacha Neema pale kwa polisi akimwambia by be strong, vile alimshika pale. So anajaribu kurecall hizo vitu moja moja kidogo kidogo pale. Kidogo akiendelea kurecall pale kidogo, tunamuona Kate anatokea. Kate anatokea na kumwambia Mark, kwani uingii kwa nyumba kulala? So akamwangalia akamwambia okay, tu rudi kwa nyumba ulale bwana. Rudi kwa nyumba ulale. So Mark akaendelea kurecall pale, kufikiria fikiria kidogo. So na kutoa pale na kupeleka kwa nani? Kwa Sharon. Kumbuka jana tuliacha Sharon kama bado anaongea na msichana yake. So anamwambia msichana yake siku ya leo mazee, yani babako akikuwa anafanya majukumu tu kama mwanaume kwa hii nyumba, at least ningesema otherwise. Lakini sasa hatafanya anything. Yeye yuko tu. Hakuna kitu anafanya. Anyway, Val akamwambia ni sawa, lakini bado yeye ni babangu. Akamwambia ya, na hiyo tu ni reason tu ya yeye kuwa babako. Okay, Val akamuuliza na Mark. Akamwambia Mark, kama vile nilikuambia Mark, mimi nilikosana na tuli break na yeye ile painful sana. So kila kitu yenye nilikuwa naongea siku hiyo ilikuwa naongea out of hasira. So hakuna kitu nilikuwa na mean, so kuna kitu nilikuwa nataka kutoka kwake, but ilikuwa hasira. Anyway, akamwambia hebu tuachane hiyo story Val, hebu tuongelee story ya Kevoh. Huyu Kevoh uko na uhusiano gani na yeye? So Val akamwambia sina uhusiano yoyote naye. Akamwambia hapana, wewe niambie tu, niambie ukweli. Akamwambia sina uhusiano yoyote naye, ni ile tu nilimwendea kwake jia anisaidie favor. Favor ya nini? Anisaidie usaidizi. Na hata usaidizi iko yangu ilikuwa nani? Ya beshte yangu. Beshte yako nani? Jojo. Akamwambia wewe una rafiki. Nani alikwambia Jojo ni rafiki yako? Jojo anakutumia tu. Jojo anakutumia vibaya tu wewe. Jojo anakutumia. So Val akamwambia hapana, Jojo hanitumii. Jojo hanitumii hata kidogo. Jojo siku hizi ni rafiki yangu sana sana. Ni rafiki yangu mzuri sana. Akamwambia hapana, wewe unajikoroga tu na hawa watu. Hawa watu si marafiki zako. Hawa watu tu ni wale wanajifanya matajiri, sasa hawana kitu. Val akamwambia na wewe shida yako inakuanga nini? Mbona unapenda kuwaingilia sana? Mbona unapenda kuwaingilia ingilia sana hivyo? Val akamwambia mimi sina anything na Kevoh. Ni nani? Nilikuwa nataka kufanya usaidizi tu kwa nani? Kwa Jojo. Mataka kwa mkali hapa akasema hiyo mambo yako unataka kuniaibisha hapa hivi. Wewe unajua vile huyo Kevoh ameharibu jina hii mtaa. Unataka jina yangu iharibike pia? Akaambia hapana mama, si kwa hivyo. Akaambia unajua Kevoh hii mtaa amechafua jina, amechafua kila kitu. Wewe unataka kuniingiza kwa hiyo ngori? Akaambia sio hivyo mama, hakuna kitu kama hiyo. Akaambia huyu Jojo mwenye unasema ni rafiki yako. Ati ni rafiki yako. Hebu mwambie kama ni rafiki yako, hebu mwambie akuintroduce kwa marafiki yake matajiri, uone kama atakuintroduce. Hebu jaribu mwambie akuintroduce kwa marafiki yake matajiri. Kama atakuintroduce. Na kutoa pale kidogo na kupeleka pale wapi? Pale kwa nyumba sasa. So pale kwa nyumba tunaona Ian. Ian ametoka kwa room yake, ameenda kwa room ya nani? Kwa room ya Jojo. Akaingia ndani akaambia Jojo, Jojo akamuuliza nini umekuwa ukiota vitu mbaya? Akasema hapana. Akauliza naweza lala na wewe hapa hivi? Akasema eh. Okay, akamuuliza na nikuulize Jojo, kwani wewe huogopi? Akamuuliza kuogopa nini? Like daddy alituacha, mami pia ndio huyu. Huoni kama mami anaweza enda hivyo pia atuache, alafu mimi nienda hapo nipeleke kwa orphanage? Huoni kama ni hivyo? Akamwambia hapana, nani alikwambia vitu kama hizo? Haiwezi waka, haiwezi kuwa hivyo. Akajaribu kumpembeleza pale, haiwezi kuwa hivyo ya nani amekwambia hivyo? Akamwambia niliona kwa TV. Akamwambia usiwatch TV, usiwatch TV station kama hizo. After all, mimi niko na babu wako na mom pia atakuja. So usikuwe na hizo manini. Sawa sawa. Akamwambia sawa sawa, hebu lala. Akalala pale kidogo pia na akalala, but akalala akiwaza. Kalala lala hapo pa akiwaza na shanga, mtoto anauliza vitu gani? Anyway, na kutoa pale na kupeleka kwa Eddie. So tunaona Eddie wanaingia kwa sitting room fulani pale. So kuingia pale naona wanasema mazee, wakaagiana pale wakisema thank you for successful day.
So kidogo pale sasa after kuagiana kidogo yule Karen akauliza Eddie, nikuulize, do you love me? Akamwambia yeah, mbona hata unauliza swali kama hiyo? Unajua tunatarajia mtoto pamoja. Akamwambia yeah, ni sawa, lakini unajua uli abandon watoto wako kwa sababu yangu. What if pia mimi uni abandon uniache? So Eddie akasikia uchungu. Kusikia uchungu akaenda akakaa chini akamwambia please tusiongelee hii story kwa sababu tukiendelea kuongelea hii story najua haitaisha vizuri. Najua haitaisha vizuri kabisa. So tuache hii story kabisa. So nakutoa pale na kupeleka pale kwa cell. So tunaona Naomi baridi imewatandika wazee. Hawa mademu wazee wameamua kumweka katikati pale. Hawa wakijaribu kumuongelesha mazee pale, wanajaribu kumuongelesha pale kidogo kidogo. But watu kwa wanasikia wanasema nini, ilikuwa silent talk pale. So kidogo kidogo na kutoa pale na kupeleka pale kwa Mark, imefika asubuhi. So tunaona Mark anatoka anataka kwenda kuona Neema. Pia tunaona Jojo anatoka anataka kwenda shule. So akaambia Mark pia mimi nataka kwenda kuona mama. Mark akamwambia hapana, fanya aje, wewe enda tu shule, mama atasikia vizuri tu ukienda shule, juu ukienda huko atasikia vibaya. So do this, wewe enda tu shule, mimi naenda huko nikileta mama namleta direct home. Akaambia hapana, wacha hata mimi niende. Akamwambia hapana. Akaambia fanya aje, enda tu shule. Akaambia naweza kupeleka, akasema yeye hata utakuwa umenisaidia. Akasema poa. Na akasema Jojo, nikuulize, yule mtu jana alikuwa anakuulizia, kuna shida? Akamwambia kawaida anakuwa na kiburi, kuna shida, mimi simjui. Akamuuliza tena Jojo, niambie tu. Akaambia simjui. Akaambia sasa mimi nitakusaidiaje kama utaniambia kama kuna issue? Akaambia simjui, na akatoka Jojo akatoka akaenda. So toka kidogo akamwacha kwa mlango. So kumwacha kwa mlango pale, na kutoa pale kidogo na kupeleka note, unaona Val ni kama alikuwa anaenda shule. So kidogo yule jamaa Kevo akamfuata akamshika. Akamwambia we, hebu wekelea pesa zangu hapa. Huyo akamwambia pesa mimi natoa wapi? Val akamwambia pesa natoa wapi? Akamwambia wekelea pesa zangu hapa. Wewe unajua sasa nimevutwa kazi, alafu boss ananisumbua story ya pesa. Akamwambia sina pesa. Na isitoshe enda tafuta mwenye aligwara gari. Jojo ndiye aligwara gari na wewe mwenyewe ungechunga gari yako. Akamwambia so niambie nenda tafute Jojo. Na uliniambia wamesota. Akamwambia hapana, wewe si wewe unaona saa yenye amevaa. Saa yenye amevaa ni expensive, hawezi kosa kakitu. Wewe enda mtafute. So jamaa akakumbuka wakati alikuwa amembeba kwa gari. Alikuwa anaangalia hiyo saa sana. Alikuwa anaiangalia sana, alikuwa anaipimia. So akiendelea hivyo kuipimia pimia kukumbuka vile alikuwa anambeba kwa gari akiangalia hiyo saa kidogo, Mark akapita wapi? Akapita kwa lami pale na nani? Na Jojo. Na Jojo akaweka madirisha chini. Akawaona. Sasa kuwaona, huyo jamaa akaambia Jojo, we nitakumaliza. Na signs tu. Nitakumaliza. Alafu Val naye akamwambia na kwa mkono tu, nitakupigia simu. Nitakucall. So na kutoa pale kidogo na kurudisha pale kwa cell pale Neema ako. So pale Neema ako kidogo, yule askari mama akakuja kumfungulia akamwambia atoke. So wakati alikuwa anatoka sasa akabidi aongee na wale wengine. Hao wengine akamwambia sasa unaenda? Akamwambia ya natoka. But pia mimi naomba pia nyinyi mtoke huku haraka. So wenzake akamwambia mazee tutakumiss, mazee umekuwa mpoa. Akasema ni poa. So mwingine akamwambia by the Neema, si uko na namba yangu? Huyo Sharon akikuletea mchezo mazee uniite, alafu nikubonge hivi, akagonga kifua yake hivi, mazee utaniita. Kidogo askari akasema bora kisha twende. So kutoka pale wakaenda kotini. So na kutoa pale kidogo na kurudisha wapi? Na kurudisha pale kwa nyumba. Sasa pale kwa nyumba tunaona babu yuko pale na Kate wameketi pale. Kidogo mtu akagonga mlango, alikuwa nani? Alikuwa Isabel. So Isabel alikuwa amebeba vitu fulani pale, akasema nimewatengenezea breakfast fulani hapa. Okay. So Kate akamwambia haikuwa huku mbona unajichokesha, haikuwa lazima. Akachukua lakini na akaketi chini. So keti chini akaambia, akaanza Babu J unaendeleaje? Akasema ni mzuri. Hey, basi unajua usiku mimi sijalala. Usiku nimekaa tu nikiwaza tu, yaani asubuhi ifike tu nione mambo ya Neema. Muulizie mambo ya Neema ikoje. Babu J akasema ya ashuku yuko salama juu Mark na yule lawyer wameenda wapi? Wameenda pale kotini. Na shuku yuko vizuri. Na akauliza na shida kwa ni nini? Sorry. Babu J akamwambia shida ni mambo ya law, mambo ya sheria tu. Mambo ya sheria huwezi elewa. Mambo tu na deni ya mzee yake, mzee yake alikuwa na deni ya bank na hivyo tu. Kumbuka ile nyumba walikuwa pamoja, walikuwa jina ilikuwa wameshare nini, akamwelezea elezea pale. Kidogo na kutoa pale sana kupeleka pale kotini. Sasa pale kotini wakamuuliza, wakauliza Neema, judge pale akamuuliza, wewe wakati nyumba iliuzwa, mzee wako aliuza nyumba na akachukua akadeposit 20 million kwa account yako, uko na uhakika unajua kitu kama hiyo?
Yeye akasema hata yeye hajui kitu kama hiyo. Hajui kitu kama hiyo, kama ya nyumba sijui nini ya pesa hiyo. Yeye kenye anajua tu Neema sasa akijieleza. Akasema mimi pesa nilipewa tu kitabu hapo, akaniambia hii kitabu, booklet ya bank ya pesa. Akasema hii kitabu maybe in case maybe mambo ikuwe mbaya sana utafanya nini? Utatumia hii pesa na watoto. But mimi nilikataa nikamwachia. So akamuuliza pale, lakini mbona wewe wakati ulidivorce mbona hukuitisha share yako? So lawyer sasa wake akaingililia hapo. Akasema hiyo hatukujua, tulijua jana after nini? After wamefile hii kesi kuhusu nini? Kuhusu hii story. I mean hakuna mtu alikuwa anajua kama wamedivorce. Sasa ndio lawyer akasema hata yeye hakuwa anajua story kama hiyo. So ndio Neema pale akarecall kidogo, akakumbuka pale wakiwa pale wakifanyia divorce. Huyo mtu akamuuliza, nani nikuulize, mbona hii divorce wewe haitishi hata anything ya kuchunga watoto nini? Ni halali kweli, uko sawa? Akatulia pale akasema iko sawa. Kumbuka ni alikuwa anakumbuka. So akamaliza, so akasema watafanya nini? Watarudia tena hii mambo ya koti hizo nini. So kidogo akatoka nje, kutoka nje akapata Mark pale nje. Kupata Mark pale nje akauliza Mark, kwani umekuwa hapa tangu tuanze? Akamwambia yeah, nimekuwa tu hapa hivi. Akamwambia ni sawa. Akauliza na baba na my dad na watoto wangu wakoje? Akasema wako poa kabisa. Akasema oh, as long as kama wako poa haina shida. So kidogo yule lawyer akauliza, Mark ulikuwa umekuja kumchukua? Akasema yeah, nilikuwa nimekuja kumchukua, lakini pia akikuwa na decision nyingine ni sawa, haina shida. So Mark akachukua Neema, but huyo lawyer akamwambia fanya aje, nitafanya nini, nitafile nini, nitafile petition sijui nini, vitu kama hizo. So kidogo wakaingia kwa gari, kuingia kwa gari sasa, wakiendelea kuenda kidogo Neema akauliza, no, watoto ulisema watoto wako fiti? Akasema yeah, watoto wako poa kabisa. So kidogo Mark akamuuliza, mbona ulitoka huko ndani kama unalia? Ni kama kuna mtu alisema anything wrong ambaye ilikukwaza? Akasema hapana, ni vile tu nilikuwa nakumbuka hizo vitu zote, lawyer alikuwa anauliza the same same thing, mambo ya kuuza nyumba sijui nini, ya hizo vitu zote tu. Na hata niulize, na mbona mimi najipata maisha kama hizi? Mbona nijipate kwa mashida kama hizi? Anyway, siwezi complain as long as watoto wangu wako sawa. So Mark akamwambia, usijali, itakuwa sawa. Sasa akamuuliza, na hiyo ndio wakati hiyo vile mlifile divorce ilikuwa aje? Sasa akamwambia tu haikuwa kitu serious sana, lakini ilikuwa inaniumiza. Lakini haikuwa serious, lakini ilikuwa inaniumiza. But Eddie ilikuwa saa yote ananiambia in case kitu yote initendekee, msikuje kuteseka sijui nini. So nikijaribu connect hiyo vitu yote na feel like kama Eddie ni kama alikuwa anataka kutudump, sitaki kuimagine alikutudump, alikuwa anataka kutudump. Na kama pia ni kutudump, si at least mapolisi sasa wangekuwa kufikia saa hizo wamemshika. Kufikia saa wangekuwa wamemshika. So sielewi ni nini ilifanyika haswa. So Mark akajaribu kumsikiza, akamwambia mazee, mimi hakuna kitu naweza kuambia anyway, lakini we jikaze tu, itakuwa sawa. So Neema ameanza kuconnect kulingana vile vitu zinakaa, ameanza kuconnect ni kama kuna kitu, ni kama ni kudampiwa alidampiwa, ambaye mimi na wewe kweli tunajua ni ukweli kabisa. So kidogo akiendelea kuenda hivyo, kidogo Neema akaambia Mark, na nilikuwa nafaa kuripoti job leo. Nilikuwa nafaa kuripoti job leo. So kidogo tunaona tunakupeleka kwa shop ingine ya uniform, manguo nguo hivi, kitu kama uniform pale. So tunaona Sharon hapo anapanga na nani na mama mwingine hapo. So kidogo anaambia huyo mama, hey, Neema nilisikia wakiongea ni kama Neema alibeba alificha pesa. Ni kama Neema alikuwa con. Ni kama alificha pesa. Huyo mama, hey, watu wengine afadhali mtu uishi ufanye jasho yako kama vile tunafanya saizi hapa, uunde pesa yako. Huyo mama ni mjanja sana. So mama mwingine akamwambia, na kama basi ako na pesa, kwa nini anajitesa tesa hivi? So ndio Sharon akamwambia, hata ndio mimi nashangaa kwa nini anajiumiza umiza tu hivi. Ama mzee yake alitoroka na pesa yote, aliuza kila kitu akatoroka na pesa yake yote. Huwezi jua hata hivyo. Anyway, nakutoa pale na kurudisha kwa gari pale. So kwa gari pale wakiendelea kuongea kidogo, simu ikapigwa ya Neema. Nani mwenye alikuwa na simu alikuwa nani? Alikuwa ni Mark. So akachukua simu akasema, kumbe hata nilikuwa na simu yako ndio hii hapa hivi. So akampatia simu. Kumpatia simu akasema, kumbe hata ni Jojo. So akapiga Jojo, akapigia Jojo akampigia, alikuwa anampigia. Akauliza, mama unaendelea aje? Akasema niko poa. Uko wapi? Akasema niko naelekea home, wameniachilia. But alikuwa analia. So akamwambia kwa nini unalia? Akasema tu ni vile tu I was so worried about you. Akamwambia relax mama, it's okay. So Jojo, kumbe Jojo pia anapenda tu mamake.
Despite ako na hizo madrama mingi, but anampenda mamake, so alikuwa analia pale. Alimpigia akiwa shule, alitoroka akajificha mahali pale, but akamwambia anaelekea nyumbani, akasema ni sawa sawa. So wakaenda pale kufika nyumbani, Neema amefika pale nyumbani kidogo, yeye akakimbilia na mamake, akaambia usirudi tena huko mama, mwambie watafute mtu mwingine, usirudi tena huko. So kidogo babu pia akakuja akamwambia I hope kitu kama hii tena haitawahi tendeka. So kidogo Kate pia akakuja akasema, Neema, I'm very happy at least umerudi, nimesikia vizuri sana. So kidogo Mark akasema, mimi acha niende wapi, acha niende shamba kidogo, alafu nione vile itakuwa, but in case you need anything mazee utanicall. So kidogo babu akamwambia Mark, asante sana, asante sana. So kidogo tunamuona pia mtoto anakimbilia kuhug Mark. So mtoi akaambia Mark pale, I really trust you, ulisema utaniletea my mom na kweli umemleta na kuamini sana. So akamwambia pia I really trust you son. Akaambia mom, Mark ameniambia ameniita son, amesema pia ananiamini sana. Akaambia ni poa. So Mark akatoka akaenda. So Neema akasema, oh, wacha niende ni freshen up kidogo. So pia akaingia kwa room pale. So kidogo na kutoa pale na kutoa Jojo, leo tunajua hakuna gari imemwendea. Leo ibidi atembee kichorochoro pale. Kumbe yule jamaa amemuhanda, anamfuata polepole. Yule Kevoh mwenye wali scratch gari yake. So akamfuata akamfuata akaenda place hakuna watu. Ndani ndani kwa corridor kidogo akamshika. Akamwambia wewe utalipa gari. Akamwambia gari mimi nitalipa aje na si mimi niligwara. Akamwambia gari yangu iligwara huko shule yenu. So ni nini utalipa? Akasema mimi nalipa na nini? Si unajua vile anakuanga tu na ma attitude nini. Kevoh akamshika hivi kidogo, akamshika mkono akamwambia utalipa. Akasema achana na mimi, achana na mimi. Akamshika mkono akamtaka kutoa saa sasa kwa hiyo saa kwa mkono. Wakabishana pale kwa hiyo saa kwa mkono pale. Anajaribu, akamwambia wewe tutaenda nitakuangusha wewe, nitakufanyia kitu mbaya wewe. So Kevoh amekuwa mkali sana. Kumbuka target yake tu ni ile saa. So ameng'ang'ana kwa ile saa, ameng'ang'ana kwa ile saa hadi akafanya nini? Finally akaichukua na kumsukuma pale chini. So naye Jojo ako pale chini analia, nipatie saa yangu, nipatie saa yangu. Jamaa akamwambia wewe ukicheza na mimi nitakumaliza sana, nitakumaliza sana. So kipindi yetu mtu wangu sikia leo itakuwa inaishia pale kama Jojo amefanywa nini, ashateswa teswa kidogo. Na mtu wangu nilikuwa naomba tu unaweza subscribe pale, kama uje subscribe itakuwa vizuri tena sana mtu wangu wa nguvu. Ndio ili ukuwe wa kwanza kupata uondo, una subscribe pale alafu inakuwa fresh tena sana. Kumbuka mambo inazidi kuwa moto tena sana. Hiyo side ya Eddie sasa mambo inazidi kuwa moto, nitakuwa nakwambia mambo inakuwa vipi. Lakini inasema vipi? Good night, good morning, good evening, inategemea utuache saa ngapi, but updates za Monday tumemalizana nayo. So pia wewe ni support tu na kusubscribe tu, itakuwa vizuri tena sana mtu wangu.